Asifiwe, asifiwe milele. Karibu sana tena katika wakati huu wa kusikiliza neno pamoja na maombi. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje na ulitakalo litimizwe tena na tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji. Baba, ninaomba ruhusu neema yako, fadhili zako na uweza wako na nguvu, uponyaji kwa jina la Yesu, utakaso kuanzia akilini mpaka moyoni, tutakase na tujazwe na neno lako. Aliye mgonjwa akapokee uponyaji kwa jina la Yesu. Aliye na huzuni akapokee sasa furaha kwa jina la Yesu. Aliye na unyonge akapokee changamko la Bwana kwa jina la Yesu. Aliye katika vifungo akafunguliwa na kuwa huru kabisa katika jina la Yesu. Lolote na chochote kilicho tofauti sasa kikaondolewe. Wewe Mungu ukatukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe. Hali ya moyo wake na akili mpendwa huyu, sisi watoto wako sote, naomba tutakase na kuturehemu na kutujaza yale mapenzi yako tena katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, ninakuhitaji, ninaomba neema yako, nguvu na uweza wako ukatawale wewe katika yote sasa na siku zote. Amen. Bwana Yesu akubariki, akuwezeshe. Karibu tuendelee na neno la Mungu kwamba mkabidhi Bwana mawazo yako. Mkabidhi Mungu mawazo yako. Chukua mawazo yako, yaunganishe, yachangane na neno la Mungu. Au niseme chukua mawazo yako, mkabidhi Bwana, mkabidhi Mungu mawazo yako yote. Mawazo yetu tumkabidhi Bwana, akili, mawazo, vitu vyetu tumkabidhi Bwana Yesu. Neno la Mungu ni katika sura ile ya 3 ya Mithali. Mithali sura ya 3, tuanzie hapo. Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 7. Mithali 3:5 hadi 7. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Amina. Haleluya. Kabidhi Mungu mawazo yako. Tuna mawazo mengi, tuna akili, tuna moyo, tuna mawazo mengi. Kuna akili tunazotumia wakati mwingine, tuna mawazo ndani ya moyo ambayo moyo unakushawishi, unakutuma kufanya, akili zinatutuma, zinatuongoza kufanya, kuamua, kutenda, kusema wakati mwingine. Sasa neno la Mungu linatuelekeza cha kufanya. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kwanza tumtumaini Mungu kwa moyo wetu wote. Maana yake moyo wetu tunamkabidhi yeye, na mawazo ya ndani ya moyo tunamkabidhi Bwana, tunamkabidhi Mungu, tunamkabidhi Yesu. Atawale yeye, ayaongoze yeye, ayatawale yeye, alafu ayaongoze yeye. Yeye ndiye awe mtawala, yeye ndiye awe kiongozi katika yote hayo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tu kidogo, ninapata hapa kuitazama Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48:17. Hebu kumbuka tena hii. Anasema, Bwana Mungu mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Moja, ili upate faida. Mbili, nikuongozae kwa njia ikupasayo kuifuata. Mungu ni Mungu wa kuongoza, Mungu ni Mungu wa kufundisha, Mungu ni Mungu wa kutupatia faida, si hasara. Kwa hiyo ndio sababu tunasema tumkabidhi akili, moyo, mawazo yetu ili yeye atuongoze tuweze kupata faida. Hatuhitaji kupata hasara, hatuhitaji kupata hasara, tunahitaji kupata faida. Kila tunachokifanya tunahitaji kupata faida, kwa sababu faida ipo, malipo yapo, hata kama ni ya kule mbinguni yapo na duniani yapo pia. Kwa hiyo tumkabidhi Bwana mawazo, akili, ili yeye aziongoze. Tumtumaini kwa moyo wote. Neno la Mungu nataka tufanye hivyo, tumkabidhi, tumtumaini yeye, tumtumaini. Tumaini letu ndani ya moyo, moyo wetu na tumaini kwa Mungu wetu aliye mkuu, Mungu aliye mtakatifu. Haleluya! Tumtumaini yeye siku zote. Tukishamtumaini, anasema wala tusizitegemee akili zetu wenyewe, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tuzitumie akili, ila tusizitegemee akili.
Katika kupata njia, maarifa, uwezo, nguvu, matokeo mazuri, tusije tukazitegemea akili. Ndio sababu ameanza kusema tumtumaini Bwana, tuweke tumaini kwa Bwana huku tunapoendelea kumtumikia, tumaini letu liko kwake. Akili zetu zilale kwa Bwana, moyo wetu ulale kwa Bwana, kila kitu chetu kilale kwa Bwana, ili Bwana akiamshe, ili Bwana akiongoze, atuongoze, atupe kitu cha kufanya, atupe namna ya kwenda. Kwa akili zetu na moyo wetu, yeye mwenyewe aviongoze, avipeleke katika njia inayopasa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo yeye mwenyewe atatusaidia. Akili zetu tukizitegemea zitatupatia matokeo yasiyo sawa, na tunaweza tukafika mahali tukawa na hasira, hasira ya kibinadamu, na Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo tuwe na hasira, lakini hasira ambayo itatenda haki ya Mungu, itafanya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya mwanadamu. Kwa hiyo akili zetu tumepewa na Mungu kweli, na ni sawa sana na mwili tulio nao, tumepewa na Mungu kweli, lakini tukiutegemea mwili, tukiusikiliza mwili, tukiufuata mwili, Biblia inasema katika Warumi na katika Wakorinto, nia ya mwili ni mauti, nia ya mwili ni uadui na Mungu. Kwa hiyo akili ziko ndani ya mwili na moyo pia uko ndani ya huu mwili. Kwa hiyo ndio sababu anasema tusije tukategemea akili zetu, tuzitumie, ila tumtegemee Bwana kutuongoza ili katika njia itupasayo, lakini tuweze kupata faida, ili tuweze kupata faida na kujua lipasalo ambalo Mungu ndiye anaelekeza na kutuongoza. Haleluya! Kwa hiyo ni neema sana ya kupata tena kuendelea kufahamu, kujua inatupasaje. Inatupasa tuzitumainie akili zinazowekwa na Bwana ndani yetu. Kuna akili ambazo Mungu anatuwekea, kuna akili za moyoni, kuna akili za ndani. Hebu tuangalie kidogo Kutoka 36, Kutoka 36. Bwana asifiwe sana. Usije ukategemea akili zako, usije ukatumainia akili zako, ila kutoka kwa Bwana. 36 Kutoka 36. Acha nianzie mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Basi Bezaleli na Oholiabu watendakazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima. Hebu ona hiyo, na mwenye moyo wa hekima, kuna moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoyaagiza. Mstari wa pili. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili, kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulihimizwa ili aende kuifanya kazi hiyo. Amina. Tumezoea kusema akili kichwani, akili ziko kichwani. Tumezoea hivyo, ndivyo tunavyojua kwamba tunajua tu tuna akili, akili ziko kichwani. Na tunasema ya nyuma, ya kati, ya mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Akili, kuna akili za moyoni. Sasa Biblia inatuambia ziko akili ambazo moyo unapewa akili na Bwana, au niseme kuna akili ambazo Mungu anaziweka ndani ya moyo, au niseme kuna moyo ambao una akili ambao Mungu mwenyewe ndiye anaupa, ndiye anayeweka. Hizo ndizo Mungu anataka tuzitumie zaidi na tumtegemee yeye, tumtumie yeye Roho Mtakatifu. Sasa anasema hapa walitiwa akili ndani ya moyo, walijazwa na hekima, walijazwa na maarifa katika hii Kutoka 36, na akili ya moyoni waifanye kazi ya madhabahu ya Bwana, au waifanye kazi ya Mungu aliye hai. Mungu akitupa akili za moyoni, maana yake tutatumika ipasavyo, tutafanya kwa njia ya kwake, kwa mapenzi ya kwake, kwa sababu yeye ndiye ametupa hizo akili. Lakini zile akili za kuzaliwa tu tukizitumia tu zenyewe ni upungufu mkubwa, ni kasoro kubwa, ipo shida kubwa, hatutafanikiwa, tutaingia shimoni, tutapoteza, tutakula hasara, Tutamkasirisha Mungu kwa sababu tutafanya yasiyostahili. Bwana hatapendezwa. Kwa hiyo anasema kuna ambacho Bwana alitia moyoni. Kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza ili aende kuifanya kazi hiyo, kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ziko akili za ndani, ziko akili za moyoni. Tunatamani sana wakati mwingine tuombe, tuwe na akili zetu. Kuziombea akili ni muhimu sana, kuombea akili, kuombea akili zetu, kuombea mioyo yetu. Ndani ya moyo pia kuna macho, ndani ya moyo kuna akili, ndani ya moyo kuna macho. Anasema katika Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 18, macho hao, anasema macho ya moyoni, kuombea macho ya ndani, macho ya mioyo yenu, macho ya mioyo yenu. Bwana asifiwe mno. Tunahitaji kutembea na kuombea akili, kwa sababu tusipoziombea zitakuwa na upungufu, zitakuwa na kasoro. Kwa hiyo inatupasa kuziombea akili zetu, tuziombee akili, tuziombee akili. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo. Kwa hiyo kuna macho moyoni. Efeso 1:18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya mioyo. Moyo una macho, moyo una akili, moyo una ufahamu ndani ya moyo. Na ndio sababu ni vizuri sana, anasema hapa, tumesoma katika kule Mithali. Sasa nirudi kule kwenye Mithali kwamba anasema tumkabidhi Bwana, tumkabidhi Bwana, tumkabidhi Bwana ili yeye aviongoze, avitawale. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu anasema mstari wa 6, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Sasa unarudi kule kwenye Isaya 48:17, lakini pia unarudi kwenye Zaburi ya 32 na mstari ule wa 8, hapo ambapo anasema Mungu anasema mwenyewe kwamba jicho lake litatutazama, yeye atatufundisha, na jicho lake likitutazama, alafu yeye atatuonyesha njia, atatuongoza katika njia, njia ambayo ni sahihi. Njia zipo nyingi, lakini tunahitaji njia ya Bwana, tunahitaji njia ya Bwana. Ndio sababu Yesu akajitambulisha kwa ulimwengu, mimi ndimi njia, kweli na uzima, Yohana 14 mstari ule wa 6. Yeye ni njia, yeye ni kweli, yeye ni uzima. Kwa yeye tunapata njia, kwa yeye tunapata uzima, uzima wa mwili, mwili wa kawaida, uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana kwa Yesu. Kwa hiyo ndio sababu anasema katika njia zetu zote tumkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mapito yetu yakanyoshwe na Bwana, yakanyooshwe na yeye, yakaongozwe na yeye. Njia yetu, mapito yetu, mwelekeo wetu, yeye ndiye akawe kiongozi, yeye ndiye akawe mtawala. Bila yeye Bwana njia zetu tutapotea. Bila yeye Bwana hatutakuwa na njia iliyo sahihi, tutapotea njia, tutaenda njia isiyo sawasawa. Tunahitaji njia iliyo sawasawa, na njia hii inapatikana kwa Bwana. Na ndipo anasema tumkiri yeye. Maana yake tuwe na maombi ya kuombea hata njia, tuwe na maombi ya kuendelea kuombea njia zetu. Ombea akili, ombea njia yako, ombea mapito ili upite na Bwana, uende na Bwana. Mapito magumu upite na Bwana, mapito mema upite na Bwana, mapito mabaya utembee pamoja na Bwana Yesu, na hata wakati wa neema uendelee kukaa uweponi mwa Bwana ukitembea pamoja na yeye. Haleluya! Ni njema, yafaa, yastahili, inatupasa kufanya hayo kila wakati. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, na katika njia zako endelea kumkiri. Hata ukiwa unaendesha gari mkiri, hata ukiwa unaendesha baskeli, unaendesha pikipiki, unaendesha ndege, meli, ukiwa popote, endelea kukiri. Itia damu ya Yesu kwenye njia yako. Ombea njia, njia ndio inaleta, njia ndio tunayopita kwenda kutafuta, kupata mafanikio, kupata kumtumikia Mungu, kupata baraka. Bwana aziangazie njia zetu, Bwana aiangazie njia yako, Bwana aiangazie nuru yake na atuonyeshe njia itupasayo kuiendea. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mstari wa 7 anasema usiwe mwenye hekima machoni pako, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Kwenye kumcha Bwana anasema chanzo cha maarifa kwa mtu ambaye ndio anapomcha Bwana au tunapomcha Bwana, maarifa yanaongezeka, maarifa ya Bwana yanatujia. Kwa hiyo anasema tusije tukategemea akili zetu wenyewe, tusije tukawa na hekima machoni petu wenyewe, ila ndani ya moyo hekima ya Bwana. Tumche Bwana ambaye atatupatia akili safi, moyo safi, maarifa mazuri, hekima nzuri na ufahamu wa rohoni wa kipekee. Mche, tuendelee kumcha, tuendelee kumwabudu ili atujaze hayo, atushibishe hayo. Asifiwe sana Mwokozi, atukuzwe milele. Unaweza ukajivunia nini mpendwa? Hebu tuone katika Yeremia inatupa mambo mawili katika kujivunia, cha kujivunia na madhara yanayoweza kutokea kwa watu wanaotegemea akili, wanaotumainia hekima zao wenyewe. Yako madhara hatari sana ambayo Mungu mwenyewe anasema yatatokea. Nini unaweza ukajivunia? Unajua watu wanajivunia vitu ambavyo sivyo, lakini tunaweza tukajivunia kitu gani? Hebu tuone neno la Mungu linatuambia kitu tunachoweza kujivunia cha kipekee ambacho twaweza kujivunia hasa. Yeremia 23 mstari ule wa 20, Yeremia 9, samahani, Yeremia 9 mstari ule wa 23. Yeremia 9, niende mstari ule wa 23. Yeremia 9:23 mpaka ule wa 24. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na hekima katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Amina. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Haleluya. Mwenye hekima yake mwenyewe na akili zake mwenyewe asije akajisifu, asije akajitukuza. Mwenye utajiri wake na mapesa yake, mwenye PhD zake, mwenye masters zake, mwenye elimu ya juu au mwenye chochote duniani, asije akajivuna akajisifu, asema Bwana. Sio mimi mwinjilisti Mbise, ila asema Bwana ya kwamba yeye ajisifuye asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, asijisifu kwa sababu ya akili wala hekima ya kwake, bali ajisifu kwa sababu hii. Oh, haleluya! Ajisifu kwa sababu hii, ananifahamu mimi Bwana, ana akili safi, ana maarifa ya ndani, ana hekima ya Bwana. Ajisifu kwa sababu hii, ananifahamu, ananijua, ndicho Mungu anachotaka. Bali ajisifue na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, na kunijua, ananifahamu na kunijua mimi Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na hayo. Yale yanayompendeza Mungu ndiyo tuyatafute, tushibishwe nayo, tutembee nayo, yatujaze. Haleluya! Jazwa mpendwa, jazwa kwa jina la Yesu. Hata kama unasikia huzuni sasa, huzuni kuondoke. Jazwa furaha ya Bwana, jazwa kumjua Bwana. Usijivunie elimu, usijivunie fedha, usijivunie maarifa, usijivunie chochote. Jivune kwa sababu umemjua Yesu, unamtumikia Yesu, unamfahamu Yesu. Zaidi, zaidi, zaidi ni fahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, umfahamu, tumfahamu, tumjue. Hapo ndipo tunajivunia. Hicho ndio cha kujivunia. Unajivunia nini? Cha kujivunia ni hicho, ya kwamba unamfahamu Bwana, unamjua Yesu. Kuna tofauti ya kufahamu na kujua.
Kujua maana umekaa ndani yake, umekaa ndani ya neno lake, neno lake limekaa ndani yako. Unajua sheria ya Bwana, njia ya Bwana. Maana yake unamfuata Yesu, uko ndani ya Yesu, huko ndio kumjua. Lakini tu unaenda kanisani, huko duniani, huko kwenye maovu, lakini pia unatenda mema, unatenda maovu, mambo ya michanganyo changanyo. Hapo umemfahamu tu, bali hujamjua. Ukimjua, unasimama naye peke yake, utatembea kwenye njia ya kwake peke yake. Katika huzuni zako utamkiri yeye, utamuita yeye. Katika mateso na masumbufu utaendelea kumkumbuka Bwana, hutakumbuka mateso, hutalipa kisasi, hutaendelea kufanya mambo ya giza, bali mambo ya nuruni. Hapo umemjua, uko ndani yake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema katika kujisifu, tujisifu kwa sababu tumemjua yeye, wala si vingine. Hapo ndipo tunaweza tukajisifia. Cha kujisifia, cha kujivunia ni kumjua Yesu, ni kumfahamu Yesu, ni kumtumikia Yesu kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Mkabidhi Bwana ili Bwana ajivunie ana mtu wake anayemheshimu, anayemtii, anayemtetemekea, anayemtumikia. Haleluya! Ona madhara. Ngoja tuone kwenye madhara sasa. Hapo hapo katika Yeremia sura ya 9. Yeremia sura ya 9 nianzie mstari wa 12 niende mpaka ule wa 16. Ni nani aliye na hekima apate kuelewa na haya? Tena ni nani ambaye kinywa cha Bwana kimesema naye apate kuyatangaza? Nayo ni nini maana yake nchi hii kuharibika na kuteketea kama nyika, na kuteketea kama nyika asipate mtu? Haleluya. Nende mstari wa 13. Naye Bwana asema, ni kwa sababu wameiacha sheria yangu niliyoweka mbele yao, wala hawakuitii sauti yangu, wala kuenenda katika hiyo, bali wameenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe na kuandamana na Mabaali kama walivyofundishwa na baba zao. Aha, niendelee mstari wa 15. Basi Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama, nitawalisha pakanga, maana watu hawa nami nitawapa maji ya uchungu wayanywe, nami nitawatawanya kati ya mataifa ambao wao hawakuwajua wala baba zao, nami nitatuma upanga nyuma yao hata nitakapo waangamiza kabisa. Hiyo ndiyo hatari ya watu wanaozitegemea akili zao wenyewe, wanaoenda kwa ushupavu wa moyo, ambao mioyoni mwao hawana neno la Bwana, mioyoni mwao wana mawazo yao wenyewe, wana maamuzi yao wenyewe, wana njia zao wenyewe. Hiyo ndiyo hatari. Watakula vitu vichungu, watapewa maisha ya uchungu na watapotezwa, watatawanywa. Mungu anasema atatawanya, atawavuruga. Anasema nini maana yake nchi hii kuharibika na kuteketea kama nyika, na kuteketea kama nyika, mtu asipate kitu, mtu asipate. Nini maana yake? Familia inaweza ikatawanyika. Maana yake ni familia ambayo haikumjua Bwana, imejivunia pesa, wamejivunia elimu, wamejivunia utajiri, wanatawanyika, ni vurugu. Yaani mapesa wanayo, utajiri wanayo, lakini hakuna amani. Maana yake hawatumii hekima ya Mungu wala hawana Bwana ndani yao. Wana elimu ndani yao, wana mapesa ndani yao, ndani ya mioyo yao. Mioyo yao imejaa viburi, imejaa majivuno. Anasema watu wa namna hii watatawanywa. Angalia usiokatawanywa, angalia usiokalishwa uchungu. Watalishwa uchungu watu ambao wanakataa wazo la Bwana, wanakataa sauti ya Bwana. Amesema hapa, ni nani aliye na hekima? Ni nani ambaye anasikia sauti ya Bwana ili apate kuwa salama? Kwa hiyo hayo ndiyo madhara, hiyo ndiyo hatari ambayo ni kwa yule mtu ambaye Anaishi kwa kutegemea akili na hekima ya dunia. Anaitegemea akili na hekima ya dunia, ndivyo anavyotegemea vimwongoze, vimsaidie. Wewe mkabidhi Bwana mawazo yako, njia zako, mambo yako, mkabidhi. Hata sasa unaponisikia, endelea sasa kuachilia akili zako na moyo wako na fikra zako zote, yeye azitawale, kwa sababu hata usipompa anaona, anajua. Jana tulijifunza neno la Mungu linasema katika ile Mathayo 9:4, hali Yesu akijua mawazo yao ya ndani ya mioyo yao, Yesu akawaambia, mbona mnawaza mawazo mabaya ndani yenu? Mbona mna mawazo ya namna hii? Yesu anajua. Kwa hiyo kubali kumpa yeye ili yeye ayamiliki, ayaongoze, alafu utazidi kuona mafanikio, wepesi na njia. Hutapata mzigo, hutatembea na mzigo mzito. Mkabidhi Bwana ili usije ukala uchungu. Maana Bwana asema hivi, asema tazama, nitawalisha pakanga, yaani maana yake vitu vichungu, nitawalisha na maji ya uchungu. Basi Mungu anapendezwa na wale walio na sheria yake, yaani neno lake. Neno la Mungu liujaze moyo wako. Mkabidhi Bwana moyo wako, mkabidhi Bwana akili zako, mkabidhi Bwana fikra zako, yeye azimiliki, yeye azitawale, na utaona ushindi na mafanikio. Tuendelee kumwomba Bwana hivyo siku zote za maisha yetu. Amina. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, na unaweza ukaweka kwenye kifua chako pia. Fatisha maneno ya pamoja nami, sema: E Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako, kwa neno lako. Asante kwa fadhili zako. Naomba ni rehemu, naomba nisamehe. Nilitumia akili zangu mwenyewe, nilitegemea akili zangu mwenyewe na mawazo yangu, moyo wangu haukukufuata wewe, sikujikabidhi kwako kabisa kabisa. Sasa nimekuja nakabidhi moyo wangu, fikra zangu, akili zangu, naomba zitawale wewe. Miliki kila kitu ndani yangu. Wewe ni kila kitu ndani yangu Yesu. Akili yangu, moyo wangu, maisha yangu, maamuzi yangu, naomba tawala wewe Roho Mtakatifu. Niongoze Bwana, nifundishe Bwana, nipe na njia inipasayo kuiendea kwa utukufu wa jina lako. Roho mwema, Roho wa Bwana, unijaze tena ndani ya moyo wangu, neno lako linijaze sasa na hata milele. Ninakataa njia zangu mwenyewe, ninakataa maamuzi yangu mwenyewe, ninaomba ya kwako Yesu, nipeleke kwa wewe katika jina la Yesu. Ingia ndani yangu Bwana tena, fanya mageuzi, fanya mapinduzi. Ninaondoa yale ya kwangu, ninaomba ya kwako yaingie sasa. Mawazo, maamuzi, tazamo na kila kitu, ujaze moyo wangu, niwezeshe kwa uweza wako sasa na milele yote, katika jina la Yesu. Mungu mkuu sana na Mwokozi, endelea kuomba nami, naendelea kukuombea na kuombea na wengine. Bwana wangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya wengine wote pia, katika taifa la Tanzania, katika kanisa, katika familia, wanandoa, ninaomba hekima yako ikatawale, akili zetu wenyewe zikanyamaze, mawazo yetu sasa yakaondolewe, yale ya kwako yakatawale. Tawala akili zetu, tawala mioyo yetu, tawala akili zetu, tawala mioyo yetu, tawala ndani yetu, tujaze na neema yako, tujaze na uweza wako. Roho wa neema, Mungu mwenye uweza na nguvu, ninaomba tushibishwe nawe, tukawezeshwe nawe siku zote za maisha yetu, kwa jina la Yesu. Asante Jehova kwa Roho Mtakatifu. Ninaikemea ile roho ya mashaka na uoga iliyokaa moyoni, naondoa yale majivuno yaliyokamata nafsi za watu, nguvu inayoleta kuwaza na kujivuna, na iamuru kwa jina la Yesu itoke sasa. Iachie fikra, iachie moyo, iachie akili. Damu yako Yesu naiomba ikatakase akili, ikatakase fikra, ikatakase moyo. Damu yako Yesu naiomba Mwokozi ikatakase, ikauishe, ikatakase, ikauishe, ikauishe fikra, ikauishe, ikasafishe akili na mioyo yetu, ili Bwana tukutumikie. Takasa Bwana akili zetu, zioshe Bwana, tujaze akili yako moyoni, mioyo yetu ijazwe na akili ya kwako mwenyewe. Tupe akili ya kwako Mwokozi, tupe ufahamu, ufahamu wa ndani, wa rohoni, maarifa ya kimungu yatujaze, yamjaze msikilizaji huyu, yamjaze mtu huyu, atembee na maarifa ya kimungu, atembee na akili safi, atembee katika njia yako, njia ya Bwana isimpungukie. Naomba Baba, tuongoze siku zote kwenye njia ya kwako, katika mambo yote, katika vitu vyote, tukaongozwe kwenye njia ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana akajazwe neema yako, pendwa huyu, mtoto wako huyu, akavikwe na uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, fadhili zako na rehema zako zikawe pamoja naye kwa uweza wako mkuu, Mungu mtakatifu na Baba wa milele. Damu yako Yesu ikaendelee kunena mema, damu yako Yesu ikaendelee kumuisha, damu yako Yesu ikaendelee kututetea watoto, masomo yao, maisha yao, wawe safi na akili njema na mioyo iliyojaa neno na sheria ya Bwana inatuongoza na waongoza. Bwana, naomba uponyaji hata kwa wanandoa, nguvu yako itawale, hekima yako ikawatawale, akili safi na neema yako wakaipate na njia yako, waziache njia zao wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aiponye ndoa yako, Bwana Yesu aponye maisha yako, aponye akili zako, auponye moyo wako, aiponye mioyo yetu. Bwana, twakuomba iponye mioyo yetu, ponya akili zetu kutoka uharibifu, kutoka kujitegemea. Oh, tutegemee na kukutumaini wewe Bwana. Tunapofanya kazi, tunapojitahidi, tuongozwe na wewe, tujazwe na nguvu za kwako na neema ya kwako, Mungu wa neema na rehema, na Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Mungu mwenye uweza na nguvu na utukufu, wewe utupaye kushinda, wewe utupaye uzima, wewe utupaye nguvu mpya na uwezo kwa Roho Mtakatifu. Asante Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Uliye mgonjwa sasa, ninaamuru kwa jina la Yesu ambaye ni mponyaji akuponye sasa hivi. Miguu yako, tumbo lako, viunoni mwako, figo zako ziponywe. Damu ya Yesu ipite kwenye figo, isafishe figo. Hata kama kuna mgonjwa ambaye ni ndugu yako au unamfahamu, weka mkono sasa kwenye viuno kwamba umegusa zile figo, nami kwa damu ya Yesu na kwa mkono wa Bwana zimeguswa sasa, na ziponywe hizo figo kutoka ugonjwa, tatizo, ziponywe sasa kwa damu ya Yesu. Ini, moyo uponywe sasa kwa damu ya Yesu. Magonjwa yote ya kisukari, magonjwa yote ya kansa, magonjwa yote ya presha, magonjwa yote ya kipepo na yanayosababishwa na jambo lolote, na yaamuru yatoke kwa huyo ndugu yako, kwa huyo ndugu yako, huyo jamaa yako, huyo rafiki yako, au wewe mwenyewe, yakuachie, yayeyuke yote sasa. Na amuru yeyuka kwa jina la Yesu, yayeyuke sasa, yateketee na kuondoka kwenye mifupa na mishipa, kwenye damu, ya kuachie kabisa kabisa kabisa. Damu ya Yesu ikusafishe, damu ya Yesu ikuoshe kabisa. Bwana Yesu, kule hospitalini, kule nyumbani, wakaoshwe na kutakaswa watu hawa. E Bwana, naomba uponyaji kwa damu ya Yesu, wafunguliwe kutoka nguvu za magonjwa na nguvu za mauti katika jina la Yesu. Roho ya hofu itoke, roho ya uoga itoke, roho ya kufa kufa ondoka, mawazo hayo na yapiga ya kuachie sasa katika jina la Yesu Kristo. Ujazwe wazo la kupona, wazo la ushindi, na umuone Yesu. Sante Yesu, sante Yesu, sante Mwokozi. Damu yako ikanene, damu yako ikaponye. Kwako Bwana tuna uzima, tuna wokovu, tuna nguvu. Kwako Bwana tunawishwa. Nguvu za aliye juu zikujaze na afya njema ikujaze. Yesu akushangilize katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funguliwa kabisa, figo zako zimepona, figo zake zimepona, kansa imeondoka, ugonjwa wote umeondoka, umeondoka. Yesu ni mponyaji. Asante Yesu kwa kuponya, asante Yesu kwa kubariki. Akatoe shuhuda akikushuhudia, akikutangaza uliyemponya kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa uweza wako na nguvu zako.
Tuwezeshe, bariki, amani kujaze, furaha Yesu kujaze, na kicheko cha Bwana. Maisha yako yaendelee kujaa amani na furaha na uhuru tele wa Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, na nikukumbushe na kukuomba pia endelea kusubscribe kwenye YouTube channel ambayo ni Elimlinzi Mbise. Naomba fanya hivyo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kama hujafanya hivyo, basi nikuombe subscribe, share na kulike pia. Unaweza kuwatumia na wengine clip hizo, kwa watumia ili wapate hilo neno la Mungu. Ni Mungu anayetupa kusema. Kwa hiyo basi tuitumie nafasi hiyo vizuri ili na wengine wapate neno la Mungu. Wakaribishe kwenye YouTube channel na wakaribisha pia kwenye huduma ya kule vijijini. Tunaenda huko na huko kuhubiri Injili. Karibu shirikiane nasi kwa maombi na kwa sadaka yako. Na namba ya sadaka unaweza kuitumia ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Niirudie tena 0787 62 75 91. Ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena 0762 282 439. Bwana Mungu, kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ujazwe baraka. Amen.